Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji, hujambo na karibu hapa, ikiwa ni runinga yetu ya Equator ambapo matangazo kikiki na tendeti yanapatikana. Ganda nasi kuanzia mwanzo hadi tamati niweze kuwapasha yaliyojiri humu nchini Kenya. Wacha kwanza tupate yaliyomo yaliyojiri. Wakenya wengi kulalamika kwa sababu ya mafuriko kutokea humu nchini Kenya. Baadhi ya waumini waliokuwa haswa wakulima wanasema kwamba wameweza kuuziwa mbolea gushi. Mafuriko nchini. Ujambo na karibu, jina langu ni Javan Kemboi. Mafuriko imeweza kukadiria nchini Kenya na hivyo basi kusababisha hasara kubwa hasa kwa wakazi magharibi huku ambapo mahali pakame. Baadhi ya maeneo hayo ni kama Marsabit, Garissa na Mandera. Hivyo basi wameweza kukadiria shida kuu na hasara kubwa, kwani baadhi ya vitu vyao vimeweza kubebwa na maji na kubebwa na baadhi ya watu kuikata roho. Hivyo basi wanaiomba serikali kuingilia kati ili kuweza kutoa msaada maalum na kuweza kusikia kilio chao, kwani wameumia kwa muda wa takriban mwezi mzima mtawalia tangia mvua kuu ianze kunyesha. Kwingineko ni kwamba baadhi wa wakulima wanalalamika na kusema kwamba wameweza kuuziwa mbolea gushi. Hivyo basi wanaomba serikali, waziri wa kilimo Peter Munya akiweza kuingilia kati na kuangalia suala hili, kukagua mbolea kabla ya kuwauzia wakulima, kwani wakulima hao wamekadiria hasara kubwa kwa sababu ya kununua mbolea gushi na hivyo basi kupanda mimea na kutokufanya vizuri. Kufikia hapo ndipo nahitimisha jarida awamu ya saa 12. Tupatane mwendo wa saa 1 kwa habari kemkem na burudani. Niite Javan Kemboi, niweke mahali pema moyoni.